Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo mjini Cairo, Misri, imebainisha kwamba athari za vita zimerudisha nyuma maendeleo ya Gaza kwa takriban miaka 69. Ripoti hiyo iliratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP na Kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya Kiuchumi na Kijamii kwa Asia Magharibi. Imeonya kwamba bila kuondoa vikwazo vya kiuchumi na kuwekeza katika maendeleo, uchumi wa Kipalestina unaweza kushindwa kurejesha viwango vya kabla ya vita na kusonga mbele kwa kutegemea misaada ya kibinadamu pekee. Kiongozi wa timu ya shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO ya kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa Marburg, Daktari Janet Diaz, ambaye amerejea kutoka nchini Rwanda, akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswisi, ameeleza kwamba njia ya utambuzi wa mapema wa maambukizi iliundwa ikiwa ni pamoja na uharaka wa kupima, kuanzishwa kwa kituo cha matibabu ambacho kilikuwa salama kufanyia kazi na ambacho kinaweza kutoa huduma bora ikiwa ni pamoja na huduma muhimu za afya ya akili. Na uongozi wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, umeendelea kusisitiza kwamba pamoja na changamoto zilizopo, walinda amani wa UNIFIL wanaendelea kufanya kazi kwa karibu na jamii za kusini mwa Lebanon ili kuwezesha utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa wenye uhitaji. Hivi karibuni kumekuwa na mashambulizi dhidi ya walinda amani hao wa Umoja wa Mataifa yanayotekelezwa na majeshi ya Israeli. Mwisho wa muhtasari wa habari.